Bwana, birthday ni ya Yesu na unatuomba kakitu ati nipatie Christmas. Kwani Christmas nao siku hizi imekuwa transactional yawa. Ona, ne, fanya hivi. Wewe kuja tuende Jofa Marina Hotel in Migori for the last dance old school party by the old school and vibe branch this Saturday the 27th. Otiko is only 2000 bob na tunaanza sherehe 2 p.m. sharp. So kama uko Migori tokea. Huyu nyama bera.
Kuanzia leo ni nyama, kuku, mapochopocho, mchele, chapati, ndengu, vitu tamtamu. Lakini sufuria ya mrenda leo tumeweka kando. Hata ukitembea from house to house huwezi pata mrenda.
So guys, while in that mood of festivities, kuna mtu amesema ati leo ka uko na pesa ni Christmas, ka una pesa ni Thursday. Sasa acha niseme Merry Christmas and Happy Thursday because I want to include both of you. Guy, ring light inaanguka. I want to include both of you guys. Merry Christmas and Happy Thursday. Na ninawapenda sana. Again, we have a new podcast in town. It goes by the name The Round Table, The People's Mic. There we discuss everything you want us to discuss because, again, it is the People's Mic. Be sure to follow us here on TikTok, on Instagram, on Facebook, on X. Na ukimbia pale YouTube and hit that subscribe button and wait for our episode which drops on the 29th of December 2025. Hiyo nayo you are not ready. Hapo kwa page ya The People's Mic snippets zitaanza kudrop. Kwa hivyo tafadhali kuwa umetufollow kwa sababu you can't afford to miss them. Anyway, ninawapenda sana. And one time, all day, every day, and drain that swamp. Merry Christmas and happy Thursday, guys.
Don't send me any more fucking Christmas messages. Sijui Allah Akbar Christmas. Who cares? Who gives a shit? I don't give a shit. Right? Please refrain. Many of you are sending, even the people who don't know me. How do you send me a message you don't know me? Fuck you, motherfuckers.
Wadau, ndio kutoka kwa daktari amesema anything to do with greens leo ni wachane nayo. Niko na allergy mbaya sana. Kama si marehemu mbuzi ama kuku wacha ikae. So munialike. Najua sahani italeta shida lakini mi hukuja na yangu. Mungu akileta mgeni analeta sahani yake.
Tuambiane tu kweli guys. Hii Christmas nayo it's not Christmasing. This Christmas is not Christmasing. I'm not even having that Christmas spirit ama niko peke yangu. Kitambo ningekuwa nilishanunua nguo za Christmas, ningekuwa nilishukwa nywele mpya na nikanunua hadi madigaga. This Christmas now it's not Christmasing. Hata wenye mnasema mnapiga sherehe, tunajua tu ni mdomo, hakuna sherehe mnapiga.
Hawa watu wanasema Christmas ya hii mwaka ina feel off. Ni pesa hawana. I just can't prove it. But najua me and you both. Tafuta mahali ulale, wacha kusumbua watu. Oh, this year's Christmas feels off. Off where? Wenye wako na pesa wako huko wana feel on. Wewe ni pesa. Wewe ni pesa hauna. Are we together? Wengine wakisave ulisema oh, ni birthday ya Yesu atatutolea form. Then relax, ungoje wakutolea form. Eni atia we. Acha kutia utogia. Mimi nimesoteko nimelala. Tafuta mahali na kusoteko yako ulale. Tiga kututaga. Oh, off. Off where? Off where? Funda kubafu. Leshacha.
Wewe haununui, alafu wewe ndo unatupatia advice ati imetosha tukalale, kesho ni kazi. Sasa hii advice tunachukua ni ya mwenye gari, akisema tuongeze tunaongeza. Na kuhusu kazi, wengine tunatembea na miswaki na chaja. After sherehe ni kazi, after kazi ni sherehe. Nonsense.
Bwana, tunajua dawa ni za kulevya, lakini kulevya hajateta ati tunatumia dawa zake. Sasa wewe shida yako iko wapi? Huyu nyama bere.
Makosa imefanyika mahali. Jana tumelewa tukaona tuchinje mbuzi usiku. Anko akajitolea. Nimeamka asubuhi sioni Bosco, mbuzi iko pale pale. Shida ni ati alitupa kichwa na ngozi. I hope si venye nafikiria. Bosco ako sawa. Bosco ameenda kuzurura, wacha tumwekee pilau akija naye atakula. Ni mbaya nonsense.
Merry Christmas. Oh, hallelujah. Oh, Happy New Year. Happy Bravo.
Hey Buda, so hizi ndio scenes pale Uhuru Park Nairobi. Hawa ndio mlikuwa mmesema mmeenda maoshadha Krisi. Mimi nakwambia huko ndani kumekrow mbaya.
Bwana, make sure your enjoyment squad is your rescue team. Usianze kutusumbua na tagi tagi zako na time unasikia mzuri you don't involve us. Uwinya maber.
Na sahii mwanaume yoyote akitoka kwa nyumba asubuhi na usiku asirudi, bibi yake asikasirike. Ako kwa matanga ya Jirongo, wengine tunamuelewa. His morning, ako na uchungu. Ah, wanawake hawezi elewa.
Bwana, there's a very thin line between living and being alive. And I got to learn that the other day when we were in a meeting at the leafy suburbs of Nairobi and people were talking about how they used to buy crates of soda mzito every Christmas. And I'm just there like, where did you people grow up, eh? Crate ya soda. Kama mimi Christmas niko usago kwa nyanya yangu tunakula ugali na obwolo, then mnapoa kobole kobole ya kuenda beach resort Kisumu. Sisi hata ugali haingeweza lala. Juu inalala aje na haijalipa rent. We eat once a day. Na soda kwanza ilikuwa ya wageni. Siku hizi soda tunanunua hii mzito na 60 bob. Nafurahia sana kuona dunia iko hivi. Watoto wangu sitaki wapitie ile yangu, so lazima wasikie fiti. Uwinya mabere. Ah.
Wanawake mko na kusudi sana. Wanaume tumekaa chini tunaadvisiana. Usimalize pesa Christmas, Januari na kungoja na school fees. Mwanamke anapita hapo na leso imeandikwa fata nyuki ule asali. Sasa tumeachana na school fees, tunafata asali. Mwingine hata anasema huyu ndo nitapatia school fees akalipia watoto Januari. Itafika kweli? Ah, nonsense.
Ah, mzee.
Ah, kijana yangu, wewe kisamaliza kulima.
Nimesharudi. Nimelima yote mpaka huko juu, sasa inabaki tu hii. Sasa kesho nitaraukia hii na hii hapa ndio inabaki, nitaraukia asubuhi kesho.
Oh, usamaliza kulima. Na unajua kuna kitu nilikuwa nasikia hapa kwa radio. Eti this time round Christmas haiko. Hata ndugu zako wale wa Nairobi ni kama wakuji.
Hao wasirudi tu. Christmas wasirudi tu, bora watutumie tu pesa yetu sisi tununue chapede na gweno yetu tukule, kwa sababu hatuwezi kosa kukula ati Christmas haiko.
Pesa nayo watatuma hapa.
Okay.
Niko nayo. Unajua sasa hii dunia imekuwa very easy. Pesa unatumia tu dakika moja tu uko nayo. Hata hapa kwa mama pesa. Mi naenda na kisa nunua nalipa na M-Pesa. Alafu sisumbuliwi na mambo ya change kidogo.
Safaricom nao wako popote ulipo mpaka maisha imekuwa rahisi for the past 25 years. Safaricom imefanya vitu imekuwa rahisi.
Lakini mtoto wangu. Unajua Safaricom imefanya umekuwa mtoto mzuri. Juu ulikuwa na mkono mrefu na zile pesa zangu nilikuwa naweka pale chini ya mattress.
Yesu!
Utaharibu, jirani watasikia. Jirani wasikie tu, jirani wasikie tu. Ulikuwa na mkono mrefu kwa pesa zangu za mattress. Thank you Safaricom.
Shida yangu nikilewa, kila mtu anageuka mwizi. Jana nimelewa na mzee akaniambia pigia huyo mamako mwambie asifunge mlango. Mimi nikampigia nikamwambia nikibisha usifungue. Kuna mzee hapa kando yangu anasema ni babangu na anaitwa Juda. Kama alisaliti Yesu, sisi atatufanyeje? Kama si mzee kuita huo mpoa wake D, fungulie mlango. Tungelala nje. Nonsense.
Bwana, I hope in 2026 we are going to release the word nonchalant and let it go and rest. Eh? Let us now misuse words like insouciant, eh? Phlegmatic, equanimous, unflappable and apathetic, because one word cannot run the whole world. Bwana, uwinya maber.
Hii Disemba kunielewa ni ngumu. Hata majina nabadilisha kulingana na location. Nikiwa Mombasa ni Abdalla, nikiwa Nairobi ni Njoroge, nikiwa Kisumu ni Omondi, nikiwa Ubaluyani ni Wafula. Na huko Kilifi mimi ni Ezekiel. Napeana nyota hapa na pale. Ha? Hawezi nielewa, we ngoja January, we ngoja January nani?
Bwana, na Christmas haitaki watu hawajui kumanage resources. Si ati juu kila kitu iko in abundance. Sasa wewe kazi ni kukula usibe. Finya tumbo.
Learn to manage your stomach capacity ama chakula itakumaliza, eh? Usione tunakunywa soda hivi bila kitu ufikiria ati huku site hatuna za Christmas. I have gifted my fellow Josite soda mzito ya 60 bob in the spirit of sharing a coke this Christmas. Tukingoja sasa foreman alete dema, eh? Alete chakula, eh? We are managing our stomach because whatever is in front here is very heavy, so we must manage our stomach and save space. Uwinya maber.
Saa hii heri nigonjeke vitu zingine, lakini si tumbo iniume. Yeah, saa hii tumbo ifai tu kuuma. Huu msimu si wa tumbo kuuma. Hii wiki. Ai, tumbo no, riswa, nonsense.
Bana, usifanye dhambi juu watu wanafanya. Wengine wetu tuko na connection everywhere mpaka heaven. So usilewe juu tunalewa, eh? Utatuona binguni tukienda hiyo pande ingine. Sauri yako eroa uwinya maber. Kabiro! Kabiro! Nini what? Ango. Unakuja kufanya nini kwangu siku ya Christmas unanigongea gongea mabati hivi bure? Nini?
Man.
Huyu mtu bana nilishamwambia rent nitakuwa namlipa February, amesema kuja hapa siku ya Christmas ananigongea mpaka mabati juu. Nini?
Sasa it is the Christmas time.
Eh. Eh.
Na mimi nimekuja tu kushare love na
Mayo, jirani. Jirani kuja usikie Lalize kuja.
Ni nini Kabiro bwana?
Lalize anataka kujifanya tena tupatia soda ya Christmas bure, kumbe amekuja kuchukua rent ya December na tulishaambia yeye rent hatulipi mpaka February bwana.
Ah, bwana ilikuwa February bwana.
Watu si wajinga bwana. Na tulishamwambia rent tunapatia January.
hapana, no.
Red ni January bwana.
Eh?
Yeah, it is just sharing love. Nyinyi mumezoea toxic relationships. Hadi nikiwapea this genuine love through cock, nyinyi hamuoni.
Obera, watu si wajinga bwana.
Tangu lini?
Ah, bwana. Gabiro tulishasikilizana. Sitaki rent. Rent ni hadi Februari.
So.
Mimi nimekuja tu kushare love through coke. Nyinyi msija ya bwana, mumezoea toxic relationship. Hata mkipata pewa love kama yangu hivi, mnaona tu ni red flag. Shikilia uzito.
Nakupea soda ya ukweli.
Shikilia uzito. Shikilia uzito bado.
Eh.
Alafu Gabiro, jana niliona wewe ukiingia na nyarende fulani.
Eh. Ona ne. Lalize. We usiku unafaa ulale ama unafaa utege masikio usikie kama mtu anaingia na msichana ama anaingia peke yake.
Sasa unaona hii? Hii ni ya huyo mwanadada, pia yeye pia. Hii Christmas ni kushare coke ili tukue Santa pamoja. Let us share coke as we celebrate Christmas.
Lalize.
Tukue Santa as one.
Umesema shika uzito.
Shikilia uzito.
Lalize.
Shikilieni uzito, shikilieni uzito pale.
Lalize. Lalize. Ay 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 ay.
You think say they wise?
Lalize.
Wacha nishikilie uzito.
Haya haya haya, yenda isirudi, yenda isirudi, yenda isirudi, yenda isirudi. Haya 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 haya.
Zaero ni gani?
Ah, Zaero ya gari ya kwenda Ahero leo hakuna.
Ah, mimi naenda kwetu kula mchele Ahero, acha kuni.
Mchele hiyo ya Ahero utakula baada ya 27th December.
Gari za Ahero ziko wapi?
Gari za Ahero ndio nakwambia iko tu ya kutoka Ahero ikikuja. Hey.
Za Tom Mboya Labour College pesa ngapi?
Tom Mboya, Tom Mboya yende yende. Ah ah, si mrabisi kende.
Oh.
Eh.
Mimi naenda Ahero. Gari za Ahero si ndio hizi?
Ahero ya nini? Ha?
Gari za Ahero si ndio hizi, mimi nataka kuenda.
Mayo.
Na hii hata Ahero umekazana kuenda, hii Ahero unasema hakuna wasichana.
Yawa.
Wasichana walikuwa wamebaki ni mimi tu.
Angalia.
Sasa si unaona hata mimi naenda Tom Mboya.
Ne kitu helo. Angalia kitu helo wenye wanaingia na wewe bado unasema mambo ya Ahero na sisi tunaenda Tom Mboya Labour College.
We
Kwa hivyo nimfuate.
Hey, 27 December Tom Mboya Labour College bwana. Fisherman's experience iende irudi, iende irudi. Iende iende iende. Hello.